Conclude.
Nitamtusi jioni.
Mbona mtusi?
Hapana, usifanye hivyo.
Nitamtusi.
Unanipenda?
Sasa mbona nisipende?
Usi uko na dem bro?
Mimi niko na mademu wengi, usiponiambia sasa nitajua ni mgani.
Sasa YouTube family, your girl Diana.
Okay, mi
Tuko hapa Keroka Technical Training Call Institute.
na
Actually tunataka tusanitize hawa mastude wetu tujue wanapendana hapa nje ama kukoje, si ndio?
yeah, inabidi.
Yeah, inabidi hiyo. Come basi. What's up my YouTube family, your girl Diana again. Bado tuko Keroka Training, si ndio? Technical Institute. Tunataka tuisanitize kabisa kabisa. Nimepata na mrembo hapa. By the way guys, kama huja subscribe consider to do so. Unaitwa?
Metri Nambunya. Metri Nambunya.
Metrin. Chali yako anaitwa?
Niko Sitati.
Ako wapi?
Nairobi.
Ako Nairobi. Anaitwa Nicole.
Niko Sitati.
Nicole, na wewe ni Metrin. Unafanya course gani?
Building.
Building. Uko which year?
Third year.
Okay, na chali yako ako anafanya anasoma ama anafanya kazi?
Nafanya kazi.
Oh. Mmeoana ama iko dating?
Tujaoana lakini tuko na mtoto. Ndio tunapanga.
Oh, that's awesome. Si ndio? So nataka tumpigie tumwambiaje? To try kama anakupenda.
Si venye
Fit. Acha tufanye hii kitu.
Hii kitu hii.
Hii kitu yo.
Ni teketeke, naro.
But tusi break ma hiyo kama wako hadi na mtoi.
Mazee, remember tuna sanitize watu wa gani wenye hawako married, si ndio?
Sure.
Yeah.
Ebu mpigie. Unafeel anakupenda kabisa.
Na believe hivyo.
Anaitwa Nico.
Yeah, niko.
Simu ni
Unaitwa Metri.
mbona chukui? Halo? Hello?
Hello?
Niaje bro?
Eh?
Mambo?
Poa.
Unaendeleaje?
Naendelea poa.
Pia mi niko fine.
Eh?
Pia mi niko poa.
Yeah.
Nilikuwa mashughuli kadhaa hivi.
Eh.
So actually nikapata na mrembo fulani hapa hivi.
Eh.
Akani nice.
Eh.
So from there nimempiga mistari bana, demu aingie box anasema eti unajua mimi niko na boyfriend, sitaki nimkosee bla bla. Hadi nimeshindwa kumuelewa mimi yenyewe nimeamua nijue ni aje kaa ni wewe juu anashinda akiniambia ako na boyfriend na hataki kuniambia jina yake. So amesema eti kaa eti juu nataka nijue eti nikupigie wewe useme jina yake.
Ati yako na? Jina ya nani?
Jina ya demu wako.
Sasa nitajua ni nani huyo mwenye unasema.
Okay, actually mimi niko Nairobi Dandora.
Eh.
So demu wako, si uko na dem bro?
Mimi niko na mademu wengi, usiponiambia sasa nitajua ni mgani.
Okay, mi shida ni kuna dem fulani hapa ndo maana nataka uniambie jina yake.
Eh.
Ukijua ni huyo mwingine ni sawa basi mi nitaridhika niende. Juu wenyewe vile ananichukua, na ni mrembo bro guy. Hadi yeye ndiye amenipea namba yako actually.
Wewe amekupea namba yangu?
Akaniambia nikupigie juu amekataa kuniambia jina, pia mimi singependa hivyo juu ni mali safi yenyewe. Aish. Mi sidhani kama naweza enda hivyo juu ameinsist eti mpigia akisema jina yangu hivyo hivyo ujue mimi niko na boyfriend na ananipenda nampenda. So that's why nimeamua kufanya hivyo. So bro niambie jina yake juu tuko na yeye hapo, ukisema jina yake mimi na mwambia sawa basi muongee, mimi nichikate. Hata naona gari za kwenda Kayole saa hii ife imepanda. Huyo. Hello?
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 Ati yako Dandora.
Mi nilikuwa Dandora.
Na sasa uko wapi?
Si niko tu around tu Dandora hapa hivi. Kuna vile mimi nadai niende Kayole juu time imeisha. Kuna shughuli fulani naenda kufanya. Nilikuwa by the way pirika pirika zangu hivi.
Sasa huyo demu ni tribe gani?
Eh?
Huyo demu ni tribe gani?
Type gani? Mi tunaongea Kiswahili sasa sijui kama ni type gani. Sikwenda kuuliza juu unajua mapenzi matu unatoka wapi?
Ai.
Okay, mi ni Mugithi, mi ni Mkisii.
Ah.
Sema yule demu ni tribe gani huyo demu?
Sijui juu ni anaongea Kiswahili tu. Hata ana senti si simgundua anatoka na wapi.
Eh. Ah, mimi hapo brother.
Okay, Kiswahili yake ni sanifu.
Eh?
Kiswahili yake ni sanifu juu kwanza anaongea Kisungu na Kiswahili, lakini mimi natumia Kiswahili sana sana juu unajua Kisungu bro. Okay, actually bro tufanye aje? Si uko na dem?
Okay, wewe mwambie anipigie simu yeye mwenyewe tuongee kwa.
Tuko na yeye hapa, tuko na yeye hapa. Wewe fanya aje bro? Wewe sema jina nikupee uongee na yeye juu unampenda. Si uko na dem? Na uko, kama yeye amekuwa proud kuniambia kuna chali, amenipea namba yake, nimekupigia. Si useme jina yake, hivyo tu nimpe simu. Mponge na yeye. Bro, just kusema jina tu.
Amekata.
Manzi, eti ako na mademu wengi.
Kuna mademu wengi.
Mademu wengi. Kwani hivyo nimwambie wa Kayole ama nimwambie wa wapi? Lakini hapana. Ako na demu, si ako proud, ako na demu wake, si amseme jina. Wewe unafikiri aje?
Tutamfanyaje?
Aongee ama ni mtusi jioni.
Aongee tu jina.
Ama ni try kumkatia?
Acha basi wewe aongee.
We pia wewe ulikuwa unaongea sana, umpei time waseme. Huko unampea time.
Lakini hata si hivyo.
Kia tusikie atasema nani.
Acha nimwambie demu wangu ndio huyu, demu wako ndio huyo, tusikie.
Hello?
Hello?
Yes babe, kwani huwezi sema jina yangu yo?
Eh?
Huwezi sema jina yangu?
Sasa mbona unaanza kunicomplicate hivyo?
Lakini sasa mbona si nilikuwa na try kama unanipenda, but naona nikaa unipendi.
Eh?
Unipendi kwani ama?
Ah, mi hiyo naona ni mchezo unanichezea.
Aje shwali.
Sasa kama unajua uko na mtu, mbona sasa uanze kuongeza watu wengine?
But sasa si nilikuwa nataka kuprove.
Proof ni uniamini?
Na kuamini yo, lakini si unamwambia tu demu wako anaitwa hivi, hiyo story ishe.
Siku hizi dunia imebadilika, unaweza sema hivyo, kumbe kuna mambo ingine. Ndio maana nilikuwa nataka akupee simu niongeleshe.
Sawa, basi mwambie jina yangu na mwambie aache kunisumbua, sawa?
Na mbona hujanipigia kwa simu yako?
We mwambie hivyo aache kunisumbua aende zake. Mwambie jina yangu na umwambie aache kunisumbua. Ongea na yeye.
Halo bro.
Hello?
Niambie juu sasa ni kama kaa demu anitaki, so mimi nijue niache kumsumbua niende nikiendaga.
Hebu tu wewe achana na yeye bwana, hakuna haja tukutane.
Unajua ni aje bro, ameninyima namba akanipea namba yako.
Eh,
Sure alicheki vile anakupenda.
eh.
So wewe sema jina yake, mimi nijitoe juu mademu ni wengi na tafuta demu, lakini wewe sema tu jina yake. Juu yenyewe nao ni mali safi.
Lakini hapo mbona mnanichezea akili?
Si eti akili.
Sasa babe, jina yangu huwezi sema shwali.
Eh.
Eh? Kunisema tu demu wako anaitwa Diana huwezi nisema shwali.
Eh?
Huwezi sema demu wako anaitwa Diana. Nikaa unipendi.
Hapana, sasa hiyo issue ndio inaweza fanya tukosane na wewe.
Shwali, si ungemwambia demu wako anaitwa Diana hiyo story ishe.
Hapana, mi nimemwambia tu atembee tu salama, unaona?
Pana bro lazima niambiwe nao, mimi sitoki.
Sa hivyo unanipenda?
Eh?
Unanipenda?
Sasa mbona nikupende?
So unanipenda?
Ndio hivyo.
Sawa, hivyo uko na wangapi? Hadi nakwambia naitwa Diana bado hutaki kunisema.
Eh?
Hutaki kunisema mbona? Mwambie demu wako ni Diana na waachane na wewe hivyo tu.
Mwambie bibi.
Hello?
Mpe naye sasa.
Ongea naye.
Bro, fanya aje?
Amekata.
Acha sasa tufanye aje?
Ongea, acha ongea. Aki hadi namwambia Diana bado sense.
Acha ongee tu. Acha sikio sauti. So kitu tutafanya, we ongea naye mwambie babe, kwani usisema jina yangu unanichocha.
Wewe ongea sasa.
Na wewe ni nani uko proud?
Geuka hivi, geuka hivi uongee.
Si wewe ndio umetuita?
Wewe ongea tu.
Si
Is your Hellotune. Airtel, the smartphone network.
Amezima. Amezima simu. Sasa unaweza conclude aje? Yo.
unaweza conclude aje?
Unaweza conclude.
Nitamtusi jioni.
Mbona mtusi?
Hapana, usifanye hivyo.
Nitamtusi.
Mbona?
Wazee mnaona wafanya aje? Afanya aje?
Akona wengi na nimemwambia huwezi nisema Diana. Hadi Diana bado aradi.
Achana naye.
Si ndio? Huyo nikiruka njia, si ndio?
Manze.
Hadi Diana ni kama bado ako na mwenye tu Diana.
Hebu tujaribu mara ya mwisho. Manze, wewe unaweza conclude aje?
Unaweza sema aje?
Hebu mwachilie kidogo tusikie vile wewe anasema. Anaweza piga round 2. Tumwambie aje?
Is your Hellotune.
Amezima.
Amezima. Mimi ndio next hapa.
So guys, how do you think about this one by the way? Drop a comment. Subscribe, like and share. Bye.